Easy. So this country of mine, Kenya, manzi, ambayo naipenda sana, unanielewa, mimi ni mzalendo sana. So wakati wote ukinisikia naongea, siongei kwenye utimu ama mi I'm for the people. Unanielewa? So hapa nilipo, hii ni Kileleshwa. Na Kileleshwa hii, as you can see, there's no even a single street light. Unanielewa? And this is uptown, this is uptown. This is just few kilometers to the city, to Tao. Na imeenda moja kwa moja mpaka Riverside kule, mpaka James Gichuru. There's not even a single street light. So unashangaa ni serikali ndio inaepuka majukumu ama kuna watu tu fulani ambao wamezembea kazini? Because it doesn't really make sense. Unanielewa? Na hizi njia unaweza kuta hao watu ambao tumeweka katika nafasi hizo, ambao watuwakilishe na tufanyie kazi, wanazipita kila siku na unaona hali, ila wamechagua tu kujizimisha data. So I was debating with a friend nikimshow jinsi gani yani unacheki Kenya kuna job opportunities mob. Umeona, tatizo ni management, vile tuna manage hii nchi yetu. Kuna wasee ambao katika nafasi ambazo hawastahili kabisa. Nafasi hizo ni kubwa na za muhimu, lakini hawazithamini. A lot of bosses, I've seen them, they're just prideful people, full of ego. All they care about is position and the cars they are driving. Watu hawana malengo, hawana mipango, hawana nia, and that's a very dangerous person, kwa sababu sekta yoyote inapoendeshwa vizuri, unaona hata hii utalii ikiendeshwa vizuri, watalii wanaongezeka, na watalii wakiongezeka, ina maana kazi zinaongezeka. Hata hiyo JKIA ikiendeshwa vizuri, ina maana usafiri unaongezeka, na usafiri ukiongezeka, kazi, nafasi za kazi zinaongezeka and all that. Lakini you see, there are positions that are very important, very serious. You can't just place people there just because they are friends, ama you know them, ama you had given them a promise. Huo ndo mwanzo wa matatizo. There are positions that requires serious vetting because ni tegemeo la nchi kwa kiwango au kiasi fulani. It's funny how some of our leaders wanajua jinsi gani vijana wanateseka, hawana kazi, watu wanakufa kwenye mahospitali, na wana uwezo wa kubadilisha mambo, ila wamechagua, wameamua, wamekataa kwamba hali itabaki kukua hivyo. It's very sad. Niambie ni nini kama si ushetani? This life is bigger than us. This world is bigger than us. And that's why mimi nakuwaga na heshima kwa wazungu, maana they are people of honor. They understand the meaning of life. And sometimes they see us the way they see us because we ni nani to demand respect? Respect is earned. Na watu wanajua jinsi gani mimi watetea wazungu, mzee. Ah, sijui jamaa watu heshimu. Who are you to demand respect, bro? Wewe ni nani unataka kukaa kwenye table ya watu wenye malengo na purpose kwenye hii dunia? Wewe ngozi nyeusi, hata baiskeli hujaijenga. Tuambie ni ukweli. Kile ushaiwaza ni tumbo lako tu, uibe, maisha yameishia hapo. Upate hela nini, utafute mademu wadogo, ukimbie nao Dubai. Yaani vitu vidogo vidogo sana yani. How can they respect you when your leaders are selling you out so cheaply? Respect is earned, bro. Wewe hata climate change hujui wewe. Wewe hujui hata dunia inaisha kesho, hujui lolote. Hata kikombe tu mpaka uimport. Tuambieni ukweli.